What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, we are currently here in Kitale, a very nice place, a place that loves us, and watu wa Kitale wanatupenda sana. Maybe let me use this opportunity to say thank you to people of Kitale. We are here building an amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house has costed our client up to now, it has costed him a total of 2.8 million Kenya shillings. I know when I say that, someone somewhere is wondering or thinking that 2.8 million is a lot of money. But when you will start this journey and maybe a topography on a slope kidogo, that is when you will respect when you hear. I saw kuna jamaa fulani rafiki yangu niliona akisema mahali ukiona mtu hata anaenda kwa choo kwake muheshimu, because construction is not a child's play. Unaanzanga lakini inakuwa na changamoto sana. I want to go around the house nikiongea niongee sana nikiwa ndani juu ya upepo, najua inapiga kelele kidogo, but this house has costed a total of 2.8 million Kenya shillings. That is up to habitable stage. This is what I always call habitable stage. Client akilemewa mali yako anaweka tu hii nyumba vioo na aanze kuishi kwa nyumba yake. Akipata pesa kidogo anaendelea. I understand when I say that someone somewhere is saying that hizo ni stories za jaba, but hawezi kuambia nyumba mingi, most of the houses that most of us were brought up, hata wale tu watu wanaishi Nairobi, ulikuwa unapata mtu anaishi, it's unfortunate, but unaweza pata ukienda kama pale Kibra utapata mtu anaishi kwa nyumba iko na imewekwa tu mabati around, ikawekwa plywood, alafu anakaa sawa sawa. So we ukiweza barikiwa mpaka kiwango hiki, then you have every reason to thank God for that blessing. Ni baraka tele, sawa sawa. So the house is here. Tumemaliza plastering. We will be doing what we call blundering kuanzia most likely just this week, I'm hoping so, provided client akuwe tayari, sisi pia tutakuwa tayari na tuanze kufanya hiyo mambo yake. I want to go inside, I give you a tour of the house so that ujue nikiwa na 2.8 million and your land is on a plain grounds, then you can get a house similar to this. Sawa sawa. So this is the front side of our house. You come in, we have these are grills. Ukiziangalia hapo ziko sawa sawa. And then we come here direct, tuko na this is our veranda, front porch iko hapa, ndio hiyo with a nice grill. I saw someone somewhere also commenting that this grills inakaa prison, but let me tell you this. When we are working on your project, you are the sole person who is in charge of determining on what you want on your house. Maybe this may not interest you, but someone somewhere or someone else, this interests him so much. Unapata kama client anapiga hesabu zake, anajua nikiwa na hii veranda kuna venye hata you can take lunch from here. Kuna wakati unataka tu kukaa nje pia uone the environment hivi, na unaangalia unakuwa na mahali iko protected hivi. Hata utapata wengine, it's only that most of us live in town, so they don't know some of these facts. When people are harvesting, huwa unapata mahindi nini nini, and huku ni Kitale, unapata wamevuna mahindi, wamevuna maharagwe. Sometimes also before sasa zikaushwe ziende ziwekwe kwa store, unaweza weka hapa vitu zako. So with these grills they give you that security. I'm just trying to emphasize that, hey, listen, si kila kitu yenye wewe unataka kila mtu anataka. Na kama mtu anaheshimu ile kitu yenye wewe unataka, kwa nini wewe na wewe usiangalie ile kitu yake na useme, ah, mimi siwezi fanya hivi, but I respect. And the Constitution of Kenya 2010, it says that ukiamua uamke asubuhi na uanze kupiga makelele, ukiongea ile vitu unataka kuongea yote, bora una respect another person's rights, hakuna mahali unaweza pelekwa. Sawa sawa. Yaani we have freedom of speech, but it must always respect the other parties rights. Sawa sawa, but that aside, na unajua tena naweza anza kuwafunza hapa constitution ya Kenya tena, mkuwa activist, mwache kujenga manyumba, mwanze kuwa activist. So this is our front porch, very amazing with amazing grills, as you can see. Iko sawa, it gives you the view of outside and it gives you safety, security. Wale watu wa foyer, mtu anataka foyer na hataki nini kama hii. Si sasa hapa unajua kazi ya hii watu wengi hawajui. Mtu akiingia kwa nyumba, unakuja unawacha hapa viatu zako and then you come in. This is our amazing sitting room. Look at that sitting room, very spacious, and we are saying with 2.6 million. Utajenga nyumba yako up to this point, and I will also use that opportunity to say 2.8, to say that to completion ina depend na ile type of finishing yenye unafanya kwa nyumba yako, but you need to prepare with another 2 million Kenya shillings kutoka hapa. And I know when I say that, someone somewhere else will say, 2 million naye sasa wewe you are exaggerating. No, let me tell you the truth. Tiles of this house, client, my dear client, write down this because you are likely also to ask these questions. I'll be giving that your breakdown, your finishing, so that people can see how 2 million will be coming. So that is our sitting room, amazing sitting room, plastering done, screeding done, ready for blundering, sawa sawa. And then we have a dining on this side of the wall. Look at those windows. We always put big windows. And I told people that when you have these big windows, then it's advisable that reinforcement must be perfect to ensure security ya nyumba yako pia inakuwa perfect. So usiweke pia dirisha kubwa alafu usiweke dirisha za maana. Sawa sawa. So that is our dining. Look at our dining ndio hii hapa. Alafu sasa angalia sitting room on the other side. Very amazing. Of course, we have a corridor here. As you can see, we have a corridor, but we always try to go with this format. Lakini also I need to specify this so that no one misunderstand me and someone somewhere think that that is my culture. No, it's not my culture. Wherever I get opportunity to work on your project, your needs are more important than mine. Sawa sawa. Because hii nyumba ikishaisha, watchman akiwekwa kwa gate na mimi nitoke huko, lazima nitaulizwa, nitaambiwa we toka hapo, unataka nini? We toka hapo. So lazima ile kitu yenye we unataka itawale. So we ukitaka closed dining, we will probably, however we can only advise. Sawa sawa, tukwambie tukuwe na sitting room yetu, tukuwe na dining kiasi hii, tukuwe na sitting room, because of course most of the time I tell my dear subscribers that having a sitting room like this, having a dining, and then you have a kitchen like this. Wacha tuingie kitchen. This is our kitchen. Look at that kitchen. Very amazing. Ndio hiyo iko na kapantry hapa, as you can see, ndio hako hapo with its window. Tuko na hiyo worktop ndio hiyo hapo, as you can see. So you look at that kitchen, iko sawa, si ndio? And then we come on this other side, huku tunakuja tunaingia hapa, you find that you have this amazing master bedroom. Look at the way it's spacious with enough natural light. Kila kitu iko sambamba, as you can see. Wacha nisimame hapa so that you can see how big this master bedroom is. Hiyo master bedroom ni kubwa kiasi cha haja. Sawa sawa. And of course it has a walk-in closet here. We have a walk-in closet here. And then on this side tuko na washroom or bathroom ya master same suite, of course. Sawa sawa. So you see, you having a spacious master bedroom, a spacious sitting room, that is always my dream. Hizo vitu zingine ni vitu za dunia. At these other bedrooms mimi siingiangi kwa kesi yake, ikuwe ndogo ikuwe kubwa, sipendi kuingia kwa mambo yake, because I understand ni watoto huwa wanakuja wanakuwa hapa, ama wajukuu. Wageni wakikuja siku moja mbili tatu wanaenda. Hakuna mimi siwezi kuja kwako nilale huko wiki mbili, kwani na mimi mahali nimetoka sijawacha watu. So lazima tu nitarudi kwangu, sawa sawa. Na mgeni akikaa kwako more than 2 weeks, huyo ni mtoto wako, anza kupanga kujenga nyumba ya nje so that pia apate mahali pa kukaa akiwa comfortable, sawa sawa. So this is our bedroom one.
Tuko na common washroom here along the corridor, of course, ukiangalia hivi, and then tuko na hii second bedroom. It's here also with a very nice window, as you can see. Very amazing. You look at this house, it gives you the taste, it gives you the beauty of construction. Imagine you have 2.8 million on your account na bado unachanga. Anza kujenga kesho. That you have, I always tell people, by the way, you have 1 million on your account na unaogopa kuanza kujenga. Wewe ni mtu aina gani wewe? Anza na hiyo 1 million, jenga. We always say, or in the book of Acts, the Bible says that faith without action is dead. Sawa sawa. Yani, ukiwa unajipanga ama unaamini utafanya jambo na you are not doing anything towards it, then you are only dreaming, because those are, hizo ni ndoto tu zenye uko nazo na huenda zisifanye nini, zisichipuke na kuonekana ulikuwa na ndoto hii. So we are saying faith, with your faith, of course, the Bible says, with your faith, Jesus used to tell people this, with your faith you are saved. Amuka uende. Sawa sawa. Even the disciples of Jesus walikuwa wanasema kwa imani yako na kuponya. Sasa wewe ukiwa na 1 million unatamani 3 bedroom house, mimi sijui unangoja nini? Jenga hiyo nyumba, weka wall plate, tafuta pesa ya kufanya roofing, fanya roofing. Alafu ukishafanya nyumba yako roofing, ujikaze tu fanye hii plastering. Hata huyu client leo mimi akiniambia, Isaac, mimi nataka nitafute mtu mwingine anifanyie kazi yangu. I'm tired of your phones za unataka nini, unataka nini, you also want to break that monotony. Mimi huwa nasema go ahead, it is well with you, kwa sababu my main dream in most cases, and I always say that muonekano wa nyumba yako, we have sensitive parts of construction zenye zinafaa zifanywe right. Zikishafanywa right, hizo vitu zingine baadaye, hizo hata umeweka tiles kwa nyumba vibaya, si ni wewe tu ulitaka, kwa sababu si unajua Isaac ako na mafundi wazuri wanaweza kuwekea tiles vizuri. Umeweka ceiling vibaya, si wewe tu ndio umeamua, but unaona hizo ni vitu unaweza rekebisha rahisi. For example, mtu akiwekea ceiling vibaya, uko na nini ya kuamua uangushe hiyo kitu uweke ingine. But imagine tunaangusha nyumba kutoka foundation yenye imejengwa kutoka foundation ikafanywa roofing, inakuwa ani nyumba ya 2.8 M, inakuwa very expensive. Good people, that's what we are doing on this side of the world. It has been an amazing journey up to today. I know my client amefurahia ama anafurahia because naona tu ile maongezi yenye iko. It means that we are doing a good thing. So far, so good. For you who are supporting me, please give us also that opportunity. We come at your place, pia tuweze kukufanyia kazi. Utafurahia mwisho wa siku kwa sababu kazi yako itakuwa, unajua hata ukitumia pesa. Like I was telling my client here, tukianza kazi, hata ukitumia pesa aje, and I always give these quotations, si ati mimi naamuka, oh, I was to give you the nini ya finishing venye 2 million kataisha hapa, but tulia kidogo. I was telling my client that unaona ni heri utumie hiyo that one extra shilling, lakini uipate right, because if you don't get it right, you will always live to regret. Sawa sawa. So get it right by working with me. Na namba yangu ni 07 90 93 28 78. If you will realize that sasa hizi nyumba tuna revise tu, we are only revising. Na sasa kama wewe ulikuwa shule, unajua topic yenye una revise na yenye unaanza venye zinakuanga, si mwenyewe ujijazie. Now, how will we use 2 million to do the to how will 2 million die in the process of finishing this house? Gypsum, it will cost our client between 400 and 450,000, depending on the design of the house that he will be going with, 400 or 450. Kama ina madesign mingi itakuwa 250, hapo tu 250 labor na nini, sawa sawa. Haya, hiyo ni kama ni plain. Haya, Blundering inaenda kumkula 160K. Yes, 160,000. Haya, number 2, so blundering 160, wiring weka 150,000, kununua hizo macable, kununua kila kitu yenye inahitajika ya stima, weka 150. So 150 plus 160 ya blundering uko na 310. 310 plus 400 ya gypsum uko na 700, 700, right? Yes, 700,000. And then 700,000 weka tiles, weka tu budget ya 350, my dear client, kununua simiti, tiles zenyewe na labor, weka budget ya 400, not 350 really, weka budget ya 400, inakuwa 800 plus 400 unapata umeweka 400 plus 700 uko ile 1.1, si ndio? Haya, weka hii kitu inaitwaje, cabinets, weka tu 350 good nini na ma wardrobes, weka 350 hapo uko 1 point, unaona tushaingia 1.4 M. Haya, kuja tuweke hizi milango kwa nyumba yako, hizi na hizi za ndani zote, tuweke zile arch strip na corner strip, tuweke tu budget ya 100K for that, si ndio? Kwa sababu mimi najua ndugu zangu, mtaenda muulize mlango upate at 3000, akili yako ikwambie 3000, huyu Isaac anataka aje kutuibia, anasema at 100K, lakini haujahesabu kuweka kununua locks, kununua hinges, alafu kwa sababu locks most likely utapata na 2000, so 2000 plus 3000 unapata 5000. 5000 plus hinges weka 300, iko around 50 something. Alafu ukiweka sasa milango ni kama tunasema milango moja ni 6K kama umeenda na cheapest nini, si ndio? So 6K tuko na milango ngapi? Tuhesabu pamoja. 1 2 3 4 5 5 6 7. So 6 times 7 unaona 42. Hizo ni milango. Tunanunua hizi quarter round na arch strip tunazinunua, unaweka around 45, 25, I mean, cost yake na around 20, 30,000, between 25 and 30,000 for those 7 doors. Alafu sasa weka labor, si mia mnaona inaisha. So tunasema tuko hapo 1 point, tuko 1.5. Mmesikia nikisema mahali skimming? Mmesikia nikisema rangi? Si hamjasikia? Sasa tu mnaona itakuwa imeisha. Na hivyo ndio kunaenda sawa sawa. So the journey of construction is always amazing. The one thing that I will only advise someone is believe in yourself, believe that you can do it, and for real at the end of the day you will probably make it. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Ukiwa na 2.8 M, wachana na kulalisha pesa kwa account. Prado itapita mbele yako ikiguruma vizuri, na wewe na hiyo 2.8 yako ujiulize, ama uende utafute motivational speakers online. Sisi yani uende utafute akina hizo online. Mtu akuulize swali moja, sasa wewe kwanza kuna hii title wanapenda kuitumia, building at home is a dead investment. It is only dead until corona hits or until a certain serious event that needs you hit or until retirement knocks on your door. Na hujajipanga. Sawa sawa, it's only dead until those things come. So motivational speaker waenda wakwambie, sasa wewe ukinunua gari itakuwa inakupeleka kazini daily, itakuwa inakusaidia kurun your errands, na ni 2.8 na unapata hii Toyota Prado TX. Sasa wewe si ununue gari kupeleke kazini, uende utafute pesa ya kwenda kujenga nyumbani. Na hivyo ndio Isaac's Insights atakuwa amelose wewe. That is how I will have lost you.
Na ikue sasa tena haujengi tena. Ama uko na 2.8 M imelala kwa account, unangoja ufikishe 4.5 yenye Isaac anasema or 5M so that ufanye nini, uanze safari yako ya ujenzi. Then hii sasa naye ni shetani. Hapo ndio tunasemanga shetani. Kaugonjwa kanatokea tu kidogo kwa familia. Sisemi itafanyika, but those are some of the things that happens out here. Sasa wewe nikuulize, uko na 2.8 M, si ndio? Unasikia one of your family members, wale wa karibu, wa karibu nasema wazazi na even your own children or even your own sisters and brothers. Unasikia ameshikwa na sigara ya Uganda, anafaa atoke. Sasa wewe uko na 2.8 M, kotini fine ni 50K. Kwa hiyo 2.8 toa 50K, kwa sababu utasema wacha nimsaidie, ni mtoto wangu, wacha nimsaidie, ni mzazi wangu, wacha nimsaidie, ni sister yangu na yeye ndiye alinisomesha, wacha nimsaidie. Na sisemi tu kushikwa, nimeogopa kusema ukweli. Ugonjwa unapata imetokea, unapata mzazi hata ama mtoto ama your kazi, yani close relative, unapata tu amepata tu ugonjwa kidogo tu, because that is a reality. We fear talking, na ndio sasa sababu mnaona hata mimi nabadilisha sauti, because I also don't want to lose subscribers because I talked about someone being sick, but it is happening out here. Unapata tu mtu mwenye amekuwa tu healthy, unapata ashaanza kuwa anaugua, wakienda kuangalia wanapata ni hizo ugonjwa zetu zenye zinatusaidia. Mnaitanga aje hizo ugonjwa? Terminal illness. Unaanza tu kupata, oh, sijui ako na ulcers. Sasa mnaanza kujiuliza ilitoka wapi, mnaanza kutibu. Sasa juu nayo mtu ako na pesa ndio roho ya kusaidia inakuanga, unatoa hiyo 2.8, una terminate nini ya kujenga kwanza, ushughulikie hiyo. So I'm saying that if you have such amount of money, please call me on 07 90 93 28 78, tuende tuanze kujenga nyumba kwenu ama kwako, so that at the end of the day pia ukuwe na mahali inaitwa nyumbani. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you, God bless you.